Karibu tuanze simulizi mpya, simulizi inayoitwa Zainabu. Simulizi hii imeandikwa na AMZA Stories na inasimuliwa kwako na AMZA Stories mwenyewe. Inapatikana WhatsApp kwa namba ya simu ya 0765555641. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwa jina hilo hilo moja la AMZA Stories. Bila kupoteza muda, wacha tuanze simulizi hii nzuri sana inayoitwa Zainabu. Anaanza kwa kusema, naitwa Zainab Aliyu. Hii ni hadithi ya maisha yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne. Ni mtoto wa kike wa pekee katika familia yetu. Ndugu zangu wengine wote ni wanaume. Nimetokea katika familia masikini sana, lakini yenye mama mwenye upendo sana, japokuwa hajasoma, sababu babu yangu hakuamini katika kusomesha mtoto wa kike. Mama yangu aliipenda sana elimu na alitamani kutuona watoto wake tukiipata elimu ambayo yeye aliikosa huko nyuma. Namshukuru Mungu nilikuwa mtoto mzuri na mwenye adabu ambaye nilimfanya mama yangu ajivunie. Baba yangu hakuwa na tofauti na baba wengine wa Afrika. Aliipenda sana familia yake na alihakikisha tunapata mahitaji muhimu kama chakula na mavazi. Hakupenda nisome, ila kwa ushawishi wa mama alikubali niende shule. Baba yangu hakuwa na kazi nzuri sana. Alikuwa akifanya kazi ya kulima katika mashamba. Familia yetu ilijengwa katika misingi ya Uislamu. Kutokana na hali yetu ya kimaisha, shuleni sikuwa na vitabu wala nguo nzuri za kuvaa, lakini haikunifanya nikate tamaa. Nilipigania ndoto yangu ili siku moja nije kuwa daktari wa kwanza wa kike katika mji wetu. Mji wetu haukuwa na huduma nzuri za maji, elimu, hata madawa. Watu walikuwa wakifa kwa kukosa huduma muhimu. Nilikuwa na miaka 14 tu, lakini akili yangu ilikuwa ikiwaza mambo makubwa tofauti na umri wangu. Siku zote niliziweka ndoto zangu mbele, bila kujali wangapi walikuwa wakinicheka na kunisema vibaya. Tulikuwa wasichana wachache tu katika darasa letu, sababu hakukuwa na mwamko mkubwa wa elimu. Uwezo wangu darasani ulinifanya nipendwe sana na walimu. Walinifanya mimi kuwa mfano kwa wanafunzi wengine. Huku maisha yangu ya kukosa mahitaji yalifanywa kuwa funzo shuleni, kwani sikuwa na vitu muhimu vya kujifunzia, lakini nilikuwa nikifanya vizuri. Zainabu hana madaftari ya kutosha, hana sare, lakini anafanya vizuri. Hii iwe funzo kwenu nyie wenye vitabu na mazingira mazuri. Mkae chini mtafakari. Yalikuwa ni maneno ya Mwalimu Ibrahim ambayo mara nyingi alikuwa akiyarudia. Maneno haya yaliwafanya wanafunzi wengine wa kike kunichukia na kuniona kama adui kwao. Mwanafunzi mmoja pekee aliyeitwa Aminata alinichukulia kama rafiki kwake. Alinipenda na kunifanya nijione mwenye furaha shuleni. Kipindi hicho tulikuwa tukijiandaa na mitihani ya kupanda darasa. Siku moja nikiwa nyumbani najisomea, alikuja mjomba wangu aliyeitwa Suleimani. Alikuja kumuona baba, akanikuta nikiwa najisomea, akanitazama kisha akatikisa kichwa chake. Nikamsikia akimwambia baba kuwa, "He, bado unaendelea kumlisha msichana mkubwa kama huyu, unapoteza pesa na muda wako ili asome. Huyu anapaswa kuolewa." Baba alimkata jicho kisha akasema kwa hasira, "Mwache mtoto asome, bado mdogo, ndio kwanza na miaka 14. Miaka 14 unasema nini wewe? Binti yangu ameolewa akiwa na miaka 13 tu. Unapoteza chakula bure, alijibu mjomba Suleimani bila woga wowote ule, na kunifanya nianze kujisikia vibaya sasa. Ndoto yangu ilikuwa ni kusoma na kutimiza malengo yangu niliyojiwekea. Baba akamsogelea mjomba Suleimani kisha akamuuliza, hiki ndicho kilichokuleta hapa? Ah, hapana, nimekuja kuazima reki yako, nitarudisha kesho asubuhi. Baba hakujibu chochote, akaenda kuchukua reki akampatia. Mjomba Suleimani aliondoka bila kuongeza neno lolote lile. Nilijawa na faraja sana kuona baba yangu ananipigania na kuhitaji kuniona nikifika mbali kielimu. Katika mji wetu ilikuwa ni kawaida sana wazazi kuwauza binti zao wakiwa wadogo.
Nilimshukuru sana Mungu sababu wazazi wangu hawakuwa kama wazazi wengine wasiothamini elimu na haki ya mtoto kusoma. Tulifanya mtihani, nilifanya vizuri na kufaulu. Ni mimi na Aminata pekee ndio tuliofaulu kwa upande wa wasichana. Wengine wazazi wao walifanya jitihada za kuonga kuhakikisha wanapanda darasa. Ilikuwa ni kawaida sana kuona wazazi wanatumia pesa ili watoto wao wafaulu. Nilifikia hatua kubwa ya elimu ambayo wasichana hawakuwahi kufika katika mji wetu. Kwa muda mchache niliweza kuzungumza Kiingereza vizuri. Hata Anko Suleimani alipokuja alinikuta nikizungumza Kiingereza vizuri. Huna lolote wewe, unajifanya kuongea Kiingereza ili uonekane ni mtu mweupe, alisema. Lakini baba alisimama upande wangu, kitu ambacho kilimkasirisha sana Anko Suleimani. Maisha yangu ya shule yaliendelea, japo wasichana wengine walifanya nione shule chungu kwa maneno yao ya kejeli na dharau. Tulipofunga shule nilibakia nyumbani kwa ajili ya kusubiria mwaka ujao niweze kuingia kidato cha kwanza. Maisha yalianza kubadilika kwa upande wa baba. Alikosa kazi katika mashamba. Tulianza kuishi maisha magumu, hata kula yetu ilikuwa ni mara moja tu kwa siku, kitu ambacho kilimuumiza sana baba yangu. Mdogo wangu Hakim alianza kuumwa. Mama alijitahidi kumpa dawa za mitishamba ambazo zilimsaidia kwa kiwango kidogo sana, huku hali ikizidi kuwa mbaya. Hofu ikatanda mioyoni mwetu kuwa Hakim anaweza kufa muda wowote ule. Baba, ni lazima tumpeleke Hakimu mjini kwa ajili ya matibabu, vinginevyo tunaweza kumpoteza, nilisema kwa huzuni sana, huku macho yangu yakitiririsha chozi lililonibubujika hadi kwenye mashavu yangu. Upo sahihi Zainabu, lakini matibabu yanahitaji pesa na mimi hapa sina pesa kabisa, alijibu baba kisha aliinamia chini. Oh, Mungu wangu, msaidie mwanangu apone, ilisikika sauti ya mama akiwa analia. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwetu. Baba Zainabu, kwa nini usiende kukopa pesa kwa Alhaji Osman? Mama aliuliza akiwa anajifuta mchozi. Alhaji Osman alikuwa ni tajiri sana katika kijiji chetu. Alikuwa akikopesha pesa. Huwezi amini mke wangu, nilisahau kabisa kuhusu hilo. Wacha niende mara moja, alisema baba kisha aliondoka haraka. Yalipita masaa matatu ndipo baba aliporejea nyumbani, lakini akionekana kutokuwa na furaha kabisa, japo alipatiwa mkopo wa pesa. Jambo hili lilitushangaza sana. Mama akamuuliza, Baba Zainabu, mbona unaonekana kama hauna raha, kulikoni? Baba akasema amekubali kutupatia pesa, lakini amesema tusimrudishie, alisema kwa unyonge sana akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Hizo ni habari njema, kwa nini usifurahie? Aliuliza tena mama, huku tabasamu likiwa limejaa usoni pangu. Anachohitaji ni kikubwa zaidi, alisema baba. Unasemaje? Hakuna kitu kikubwa katika kupigania uhai wa mtoto wetu, alisema mama. Amesema anataka kumuoa Zainabu, baba alisema, kisha moyo wangu ukawa kama umemwagiwa maji. Nilihisi kuloa ndani ya moyo wangu. Mungu zuia hili jambo. Mama alipaza sauti yake kisha alisimama. Akaendelea kusema, mzee wa miaka 60 tena ana wake watano aje amuoe binti yangu Zainabu, hilo haliwezekani kabisa. Hebu tulia Fatma, mke wangu. Unajua nampenda sana binti yangu, lakini hakuna namna tunaweza kufanya. Ameahidi kutupatia pesa zaidi na kubadilisha maisha yetu. Tukubali tu Usman awe mkwe wetu, baba alisema. Nilibakiwa nikiwa nimepigwa bumbuazi, huku nikiwa nawatazama wazazi wangu wakiendelea kurumbana kwa sababu yangu, kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Nilistaajabu sana kuona baba yangu anaanza kulegeza msimamo wake aliyokuwa akiukaza mwanzo kuwa nisome. Hali ya mdogo wangu ilizidi kuwa mbaya, kitu ambacho kiliniogopesha sana. Amani ya moyo wangu iliondoka sababu mama na baba hawakupatana kabisa. Walinuniana kwa sababu yangu. Hali ngumu ya maisha iliendelea kutupiga. Njaa ilitumaliza. Nilitamani sana kuisaidia familia yangu, hasa Hakim ambaye alikuwa mgonjwa huku akikosa chakula. Nilifikiria kuhusu elimu na ndoto zangu.
Sikutaka kabisa kupoteza mwelekeo katika maisha yangu. Tena kwa mwanaume mzee mwenye wake watano na watoto wakubwa walionizidi umri. Kila nililolifikiria niliona linaenda kunivunja moyo wangu. Lakini unafikiria ningefanyaje? Siku moja Anko Suleimani alikuja nyumbani. Namna sura yake ilivyo nilijua tu kulikuwa na tatizo. Nilimsalimia. Shikamoo anko. Hakunijibu, badala yake aliniuliza, mama yako yupo wapi? Yupo ndani, ngoja nikuitie. Niliinuka na kwenda kumuita mama. Siku hiyo baba alikuwepo pia. Walikaa na kuanza kuzungumza. Fatma, unataka kuiharibu hii familia si ndio? Kwa nini wewe ni mama mbaya sana? Aliuliza Anko Suleimani. Mimi sio mama mbaya na siwezi kuiharibu familia yangu mwenyewe. Unasema nini Suleimani? Mama alihoji. Funga bakuri lako. Kwanza sikulaumu wewe kuwa hivyo, bali namlaumu mume wako aliyekupa mamlaka ya kuwa na sauti hapa nyumbani. Fatma, unang'ang'ania elimu ili ije kumsaidia nini Zainabu? Unafikiri hata akisoma ndio hataolewa? Suleimani, unavuka mipaka yako. Elimu ni ndoto ya kila mzazi kuona mtoto wake anasoma ili aweze kuelimika. Alafu kaa kimya wewe Fatma, unataka Hakimu afe wakati hili jambo lipo katika mikono yako? Na kuapia Mungu hawezi kukusamehe kwa hili. Ni lazima Zainabu aolewe na Usmani, hakuna mjadala tena, alisema Anko Suleimani. Nilimtazama baba yangu ambaye alionekana kuwa kimya tu. Watakuja hapa siku chache zijazo, hivyo muandae Zainabu ili akaanze maisha ya ndoa, alisema anko, kisha aliondoka zake. Siku hiyo usiku mama alipiga goti na kumuomba baba ili asinioze kwa mzee Usmani. Sikuweza kulala, nilikuwa nikisikia sauti ya mama alivyokuwa akilia na kuomba kwa uchungu sana. Mume wangu usiruhusu hili litokee. Huwezi kumuozesha binti yako kwa mzee kama Usmani. Utakuwa umeharibu ndoto zote za binti yako. Tafadhali mume wangu. Fatma, hebu acha kuongea hivyo. Angalia upande mwingine wa maisha yetu. Tumeteseka sana. Huu ni wakati wa kufurahia maisha, na njia ya kufanya hivyo ni kumuoza binti yetu kwa tajiri Osmani, alisema baba. Kwa furaha gani wakati tunaharibu ndoto za binti yetu Zainabu? Fatma, unaongea kama vile Hakim sio mtoto wetu. Kumbuka anahitaji msaada wa matibabu. Hatuwezi kumwacha afe kama kuku wakati kuna njia ya kufanya. Hii njia ni ya utumwa, mume wangu. Hujasikia jinsi wake wa Alhaji Usman wanavyogombana kila siku? Unataka kumuingiza mtoto wetu katika ile familia? Tuangalie njia nyingine, lakini sio kumuozesha Zainabu, alisema mama. Inatosha Fatma. Nani alisema ndoa ni mateso? Zainabu ni mwanamke, ni lazima aolewe. Ndiyo, ataolewa, lakini sio kwa sasa, hadi pale atakapokuwa mkubwa. Tena ataolewa na mwanaume wa rika lake, lakini sio mzee Usmani. Sikia Fatma, nimekuwa mstaarabu sana katika hili. Sitaki tena kurudia hili jambo. Zainabu ataolewa na Alhaji Usmani, nimemaliza, baba alisema, kisha alipanda kitandani na kulala. Mama alikaa chini akiwa analia. Hakuamini kama ndoto zangu za kusoma zinapotea. Sikuamini kama baba angeliweza kudiriki kuniuza. Nilikaa macho kwa muda mrefu, nikaja kupata usingizi alfajiri. Siku iliyofuata nilifanya kazi zangu za nyumbani, nikamwandalia baba chakula, kisha nikamuomba, baba, usinipeleke kwa Alhaji Usmani sababu nina ndoto za kusoma na kufanikiwa kupitia elimu. Na kuomba baba. Oh Zainabu mwanangu, najua ndoto yako ni kusoma zaidi, lakini heshima ya mwanamke sio elimu bali ni ndoa. Hebu kubali kuolewa na Usmani ili uokoe uhai wa mdogo wako Hakimu. Utuokoe katika umaskini huu wa kula chakula mlo mmoja tu kwa siku. Nilimtazama baba yangu, niliona ni jinsi gani alikuwa ameumia. Hakuwahi kuniomba chochote katika maisha yangu. Nilifikiria jinsi hali ya mdogo wangu Hakimu, nilikubali kuolewa na Alhaji Usmani. Alhaji aliipatia familia yangu pesa. Hakimu akapelekwa mjini kutibiwa na hali yake ikaimarika. Waliporudi, familia ya Alhaji ilikuja na kutupa tarehe ambao wao watakuja kulipa mahali. Mama yangu alikuwa mwenye huzuni sana, jambo lililomuumiza kwa kiasi kikubwa. Hakufurahia mimi kuolewa.
Nilichekwa na wanafunzi wenzangu. Walinisemea maneno yenye kejeli kuwa naenda kuwa mke wa sita wa Usmani. Wengine wakisema kiko wapi cha kujifanya una akili sana darasani, mwishowe unaenda kuolewa na mzee. Iliniumiza sana. Lakini unafikiria ningefanya nini wakati Alhaji Usmani aliokoa uhai wa mdogo wangu Hakimu? Familia yangu ilikuwa na deni kubwa kwake na mlipaji nilikuwa ni mimi kwa kukubali kuolewa naye. Siku ya ndoa ilipofika, mama yangu hakuhudhuria kabisa kwa sababu alikuwa ni mwenye majonzi makubwa sana. Anko Suleimani alijawa na tabasamu. Ndugu wengine walikuja kwenye ndoa ambayo ilipangwa kufanyika usiku. Nilijilazimisha kutabasamu kwa nje, lakini ndani ya moyo wangu niliumia sana. Kwangu niliona ndoa ile kama biashara ya utumwa. Asubuhi ya siku hiyo nilipoona watu wako bize, nilibeba begi langu na kutoroka nyumbani. Nilienda kwa akina Aminata na bahati nzuri wazazi wake walikuwa wamesafiri. He, kumbe hili jambo limedhamiriwa kiasi hiki Zainabu. Sasa utafanya nini? Aliniuliza Aminata, nikamwambia sijui nifanye nini, lakini sitaki kuolewa na mzee kama Usmani. Sasa utakaa hapa lakini utafakari nini cha kufanya, maana upo katika wakati mgumu sana rafiki yangu, pole sana. Nilikaa pale usiku, nililala pale hadi asubuhi. Tuliamshwa na sauti ya kugongwa kwa mlango asubuhi mapema sana. Nikamuuliza Aminata, kuna mtu ulimtegemea angekuja asubuhi hii? Hapana, ngoja niangalie ni nani anagonga. Alipofungua mlango alishtuka kumuona Anko Suleimani akiwa amemkodolea macho. Wakatumwa wakaka wawili wakaja ndani kunikamata. Nilipigwa sana na Anko Suleimani huku akiniambia kuwa nimeitia aibu familia. Vitabu ulivyosoma ndio vinakupa jeuri wewe, sasa ni lazima utaolewa tu, alisema anko huku nikiwa narudishwa nyumbani. Anko, sitaki kuolewa, anataka kusoma mimi, nilipiga kelele huku nikiwa ninalia. Funga mdomo wako mshenzi wewe, alisema anko. Mama yangu alishuhudia nikiwa ninapigwa na Anko Suleimani, alijisikia vibaya mno. Ikapangwa siku nyingine kwa ajili ya ndoa yangu na mzee Alhaji Usmani. Nilifungiwa ndani na Anko Suleimani. Nilipotaka kwenda chooni alinisindikiza, nikawa kama mtumwa ndani ya nyumba ya baba yangu. Niliolewa na Usmani. Nilipelekwa nyumbani kwake ambako alikuwa akiishi na wake zake. Nilijilaumu sana ni kwa nini wazazi wangu walikuwa masikini. Pengine wao bila kuwa masikini nisingelilazimishwa kuolewa, ningesoma. Siku hiyo usiku nikiwa bado sijalala, Usman alikuja chumbani kwangu akiwa na tabasamu na sikujua nifanye nini. Mara alianza kuondoa nguo zake na kubakia kama alivyozaliwa. Alikuwa na kitambi, pia meno yake yalikuwa ya kahawia. Alinisogelea na kuanza kunishikashika, kitu ambacho sikukipenda. Nikaanza kupiga kelele, akaninyamazisha. Wewe ni mke wangu sasa hivi, huna haja ya kunikwepa. Najua ni mara yako ya kwanza, lakini nakuahidi sitakuumiza. Nitakufanya kwa upole sana, alisema Alhaji. Nilimtazama kwa jicho kavu. Baba tafadhali siwezi kufanya hivi na kuomba tafadhali. Usiniite baba, niite mume wako, alisema kisha akarudia kuanza kunishikashika pale kitandani. Tafadhali baba, usinifanyie hivyo na kuomba, nilisema nikiwa ninalia. Nilipoona haelewi, ilinibidi nimdanganye kuwa nipo katika ibada takatifu, hivyo siwezi kufanya chochote kile. Alinielewa, akavaa na kuondoka kwa hasira. Nilifurahi sababu mbinu yangu ya kumkwepa usiku huo ilifanikiwa, lakini nilielewa kuwa siwezi kumdanganya mara zote. Niliamka mapema sana sababu sikupata usingizi mzuri kutokana na mawazo niliyokuwa nayo. Niliutumia muda huo wa asubuhi kulala. Nilipoamka kulikuwa kumepambazuka kabisa. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni mke wa tano wa Alhaji Osman aliyeitwa Halima. Halima alikuwa msichana kama mimi tu, akiwa na miaka 17 tu. Yeye alikuwa akijivunia sana kuwa mke wa Osmani. Taarifa zilizokuwa zimezagaa kila kona ni kuwa Halima ndiye kipenzi cha mzee Osmani. Kwa hiyo umekuja hapa kuiba mapenzi yangu kwa Osmani eh? Sahau kuhusu hilo, sababu mimi ndio kipenzi cha moyo wake na hutaweza kuhamisha upendo wake kwangu hata siku moja.
Alisema Halima. Moyoni nikasema, laiti kama angelijua kuwa nililazimisha tu kuolewa na huyo Usmani wala asingelisema vile. Akaendelea, mke wa mtu unaamka saizi unategemea nani akupikie, akufanyie kazi za hapa ndani? Alipaza sauti Halima. Sikujua nimjibu nini. Wakati huo anaendelea kunifokea, alikuja mke wa kwanza wa mzee Usmani ambaye alikuwa na umri wa miaka 50. Shikamoo mama, nilimsalimia. Marahaba, umeamkaje mke mdogo? Salama mama, nashukuru. Baada ya kusalimiana na mimi akamgeukia Halima. Na wewe Halima, kwa nini asubuhi yote hii unamfokea mwenzako? Shikamoo mke mkubwa, alisalimia Halima. Nataka kujua kwa nini unamfokea Zainabu, aliuliza tena. Mke mkubwa, Zainabu ndio anaamka sasa hivi. Nani atampikia na kumfanyia kazi za hapa? Aliuliza Halima. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya Zainabu. Nini kitaendelea kwenye maisha ya Zainabu? Ndoa yake imeshaanza kuwa ngumu. Japo amelazimishwa, lakini bado anakutana na mambo magumu kwenye ndoa yake. Nini kitaendelea kwa binti huyu? Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Pia unaweza kanicheki WhatsApp kwa namba yangu ya simu ya 0765555641. Pale Instagram napatikana kwa jina la Amza Stories. Amza Stories. Usiache kuendelea kufuatilia simulizi hii sehemu ya pili ili kujua nini ambacho kitaendelea.